Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Ikungi, amekutana na wazee wastaafu wa Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuzungumza nao juu ya changamoto zinazowakumba hasa wale wa vijijini, na kuwaahidi kuwa atajitahidi kupunguza changamoto zinazowapata hasa zile za matibabu.
Na mtu yeyote ambaye amepitia jeshi na ambaye hakupitia jeshi wanatofautiana. Mwanajeshi ni mtu ambaye anafahamu mateso na ameteseka kiwango cha kutosha.
Nirudie tena kuagiza kwamba swala la matibabu ni swala ambalo nimeshaagiza tayari. Kwa hiyo DASI kupitia mwenyekiti wao na mshauri, tengenezeni mazingira kule waliko wazee hao, tuhakikishe kwamba kwanza tunawasajili, wanatambulika. Baada ya hapo tufuate hatua ya kuweza kutambuliwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili iwe rahisi kuwapatia matibabu, ili tuweze kuchukua hatua mapema kuwasaidia wazee wetu hao, kwa sababu lengo la serikali kuleta zile fedha ni kusaidia kaya maskini ili mjengee uwezo. Sasa kama kuna mtu mmoja anachukua ambaye sio muhusika, anakuwa hatendi haki na ni kinyume cha sheria. Tutachukua hatua zinazostahili tutakapothibitisha walengwa wao. Kama una majina ya walengwa ambao walipaswa kupewa hawapewi, nayo pia utuletee. Kama ulivyosema, mlango uko wazi, tuleteni. Na nyinyi waombe msihangaike kwenda kwa mkurugenzi. Nyinyi mna jambo lenu lolote, lifikisheni kwa DASI. Kibali nimetoa. Wazee wote wastaafu, wanajeshi, leteni taarifa zenu kwangu. Mimi ndo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa sababu nyinyi miongoni mwetu, naomba mtuletee taarifa kwa DASI moja kwa moja. Sipeleke nakala popote. Itasaidia kuweka usiri na kuyachukulia hatua mambo haraka sana. Lakini zaidi ya hapo umetueleza habari ya wanaokamatwa kamatwa, amesema vizuri hapo. Mimi nadhani kwamba niombe tu muendelee kutupa taarifa inapotokea kwamba kuna watu wameharasiwa, hawajatendewa haki. Nyinyi mpo kule kama walinzi wa amani, hem, tusaidieni kuona hilo ili tusione uvunjaji wa haki za binadamu mbele ya macho yetu. Tutakuwa hamjatendea haki nchi kama hamjatupa taarifa. Ili tuweze kumaliza kabisa unyanyasaji ambao hauna sababu wa wananchi. Rais mwenyewe anasema hakuna kuwanyanyasa wananchi bila sababu yoyote. Wale wahalifu wanaovunja sheria hatutakuwa na huruma nao, lakini wananchi raia wema ambao wako tayari kuungana na serikali, tutaendelea kuwapa ushirikiano na tutawalinda, tutaendelea kuwalinda. Mzee wangu Mzee Pasco Usifi, umeeleza habari ya changamoto ambayo umesema kwa ujumla, umesema najua na ni kweli tuko tunafuatilia kwa karibu. Naomba nikuhakikishieni wilaya iko salama. Yoyote ambaye anathubutu kuharibu hali ya amani hatutamvumilia, hasa anayetaka kurudisha maendeleo nyuma, hatutamwacha salama. Hili lazima tuwe wa kweli. Kama ni miongoni mwetu, ni ndugu zetu humu ndani, mkawape taarifa. Tuko imara kuliko wakati wowote, tuko imara kuliko wakati wowote. Asisubutu mtu kuchezea maendeleo ya wananchi, amani ya wananchi, asije akathubutu. Tumejipanga vizuri sana. Kwa kama mtu anataka kuingia kwenye njia zetu aingie tu, hii sisi hatutamwacha salama, kwa sababu hatuwezi kukubali kufubaza maendeleo ya wananchi kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja au wawili. Hatuwezi kukubali. So kama ni ajenda yake, ambie aiache, sababu sio ajenda yetu sisi. Ajenda yetu ni kumuona yule mwananchi wa kawaida anapata huduma na maendeleo yanakwenda mbele.